Guys, kile chochote kinafanyiwa kwa giza, kuna ile siku kitakuja kujitokeza, kitakuja tu kujifungua pa. Guys, mmeona hiyo CCTV footage? Wale mliona hiyo kesi ya Albert Ojwang, hmm? Mliona? We, kumbe Albert akukufia kwa cell, akukufa vile walikuwa wanasema oh, suicide sijui nini nini. Albert aliuliwa. Because Albert aliingia pale kwa ile cell akiwa mzima mzima. Hmm? Mliona ule Kimani, Peter Kimani. Ule Peter Kimani kwa ile CCTV anaonekana akiongea vizuri sana na watu na ule mtu mwenye alienda kumaliza Albert pale ndani kwa cell. Hmm? Na yeye huu mwingine ile CCTV, sorry, ile nini ikuwe ideletiwe, hiyo footage ideletiwe, ndio at least waweze kuficha hiyo evidence, so wakianza kunini wasipatikane. But wacha nikwambie, damu ya mtu iweze rest. Kama kuna kitu mbaya kwa hii dunia, kama kuna kitu mbaya kwa hii dunia ni damu. Usiwahi cheza na damu ya mtu. Damu ni kitu mbaya sana. Damu itakusumbua mpaka ile siku wewe mwenyewe utaenda pale chini. Na mtu anaendanga chini 6 feet ama ni ngapi? Ile siku utazikwa utateremsha tu kwa mchanga. Ah, Albert apumziki. Nakumbuka vile wazazi wake walilia, mamake alilia, babake alilia. Hmm? Alafu nadhani hiyo kitu tu itaisha hivi hivi. Unaona sasa vile Albert ameanza sasa kuwa nini? Wameanza kujitokeza. He, wameanza kujitokeza. Pole pole tu. Pole pole tu. Hmm? Shida ni moja tu hii Kenya. Unaweza ona wote wametolewa, wote wako pale, but baadaye usikie mtu wako nje. But tunaomba hao watu wacha washiko, wacha wa feel. Hmm? Wacha waonje. Albert aliulizwa nini? Albert aliulizwa nini? Na by the way nimeona watu wakisema, "Oh, nilijua ni Mkikuyu au Wakikuyu." Ah ah. Tusileta ile mambo ya tribalism hapa. Kila mtu ukosea, awe Mkamba, awe Mkikuyu, awe Mkisii, awe Mmeru, awe Mnani, watu ukosea. So tukianza kuleta mambo ya tribalism tutaharibu maneno. Tutaharibu maneno. But yule mtu amekosea ndo anapaswa like asuffer peke yake, si kuingiza watu wengine kwa shida. So juu ni Mkikuyu, tusiingize Wakikuyu wengine kwa hii nini yote. Okay guys? Okay, are we together? Yes. Yani niliangalia hiyo CCTV nikaimagine ile pain Albert like ile uchungu alipitia, ile pain alipitia mpaka akapumua dakika ya mwisho, ile msamaha alikuwa ameomba hao watu. Saa ingine nasemanga heri mtu tu akupe like sijui hata, lakini kuna kifo mbaya kama kifo unachapwa ama unanyongwa. Hiyo kifo ukuwa uchungu sana. So I'm trying to imagine vile like what Albert went through that day, ndo akuje tu kubreathe ya mwisho tu hivi. Huu mtoto wa wenyewe alipitia, mtoto wa wenyewe alipitia. And also wale watu walikuanga that time wana attack baba ya Albert, pesa utakula, yes, utapewa pesa, eh. Pesa ni ya compensation, yes, utapewa, utapewa, lakini lazima justice itatafutwa, eh? Unajua kesi zikuwa mingi and kila kesi hata ukiipeleka pale lazima kuna time ita take time ndio ikuje ati kukua ati kesi imeisha, ina take time kabisa kabisa. But now tunafurahia at least, Vile tu watu walikuwa wanasema hii kifo ya Albert si kifo real. At least tumekuja tumehakikishiwa vizuri sana na CCTV that Albert alimadwa, alimalizwa. Na ni nini hii alikuwa anajua? Ni nini hii watu hawakuwa wanataka aseme? Cause kuna watu walikuanga watu wakisema oh, ni deal gone wrong ama nini, but ni kama kuna siri tu alikuwa nayo na watu wakaamua kumsilence. Hao watu wakaona huyu mtu atakuja kuwa exposed. Ha? Ama ni vile unajua Albert alikuwa blogger, labda huyu jamaa labda kuna mahali ashaimu expose and then aka hapa kuna siku atamfanyia, you never know. You never know. But kumbuka ile kitu unafanyia mtu pia wewe mwenyewe siku moja itakurudia. Na ile kitu inafanywa kwa giza, siku moja itakuja kujirudia. Au watu walidhani wakisha delete hiyo footage ati kila kitu iko sawa, but walikuwa wamejidanganya sana, walikuwa wamejidanganya. Imagine ile pesa ilitolewa pale, mtu akakuja akapewa 3K. Akakuja tena akaambiwa sijui afanye nini, akapewa 20K. Eh? Yaani una exchange maisha ya mtu na pesa. Chukua pesa, malizie yule mtu, uhai wa mtu kama kuku, kama kuku. Alafu wale watu ambao wamewekwa pale, watu like watu protect, wao wenyewe ndo wanatuumiza, wao wenyewe ndo wanatumaliza, wao wenyewe ndo wanamaliza watoto wetu. Tutafanya nini? Si basi eri sasa basi tukaa hivyo, kukaa hivyo kama hakuna watu wa kutuprotect, cause wale watu ambao wanapaswa watulinde sisi wenyewe ndio wanatuumiza. Kuna haja gani basi wakuwe pale? Mtoto wa wenyewe alikufa nini? Mtoto like Albert alikuwa muyoung. Albert ndo alikuwa amefika, like alikuwa at his early 30s, like ameanza tu familia kidogo kidogo. Mtoto wake ataambiwa nini? Mtoto wake akigrow atasema nini? Atawalaani. Na nyinyi watu wenye mlifanya hizi vitu, you have a long, like mko na shida, like mko na shida kubwa sana. Sahii wazazi wanalia, hiyo ni machozi yao inamwagika. Ule mtoto atakuja kugrow na atakuja kulia, atauliza Mungu, ni kwa nini walifanyia hivi babangu? Bado hiyo itakuwa another blow, hiyo bado itawapata cause Albert alikataa kurest na Albert alikataa ukweli ufichwe. That's why hii kitu yote imekuja kujilipua hivyo. Hii kitu yote imekuja kujilipua hivyo. Na of course siku hizi kumekuwa na hizi kesi ati za mtu amekufia cell, unasikia mtu ameshikwa. Watu wa nduthi nduthi wamekufa wengi sana hapa kwa cell. Mtu anachukuliwa anapelekwa cell, kesho yake familia yake inapigiwa simu, fulani amepatikana ati amejitoa uhai. Mtu mwenye alitoka kwa nyumba akiwa mzima, mtu mwenye alitolewa kwa kazi yake akiwa mzima kabisa. Hakuwa hata na mahali alikuwa na complain, but mnaamkia news kuwa fulani hayuko, ati amekufa, ati amejitoa uhai. Tangu lini? Siku hizi nakwambia hizi cell, sijui ni mashetani ni mtu, watu wamebeba mashetani wameenda wamerundika pale kwa cell ama kunaendaje? Ha? Kuna cult zimejaa kila mahali. Cause ni kwa nini watu wanakufia kufia kwa cell bure bure? Mtu wa boda ni ukweli gani yenye anaweza kuwa anajua yenye mtu hawezi taka a reveal, anataka tu amalize pale pale. Eh? Mmesikia vijana wamekufa kufa wengi wewe. Vijana wa boda wanachukuliwa, mtu anashikwa, anapelekwa ndani. Akishapelekwa ndani, kesho yake familia inajulishwa kuwa fulani ati tumempata amejitoa uhai. Hiyo ulisikia wapi? Na hii mambo ya watu kukufia kufia kwa cell ilianzanga na Albert. Albert ndo alifungua. Na from there watu wamekuwa wakifanya hivyo hivyo. Niambie sasa. Sasa hii Albert imetuhakikishia hata wengine wenye wanakufanga ati inasemekana ati amepatikana amejitoa uhai kwa cell, ni kuuliwa kwa ameuliwa. So wewe ukikosewa una track mtu, unaenda unamshika, unampeleka cell, unaenda kummalizia pale, ndio sasa ujifanye ati alijimaliza. Guys, na mimi kitu naweza waambia, mjue tu vizuri sana damu ya mtu iwezi tu, huwezi tu wa mtu hivi na ule mtu na hiyo damu tu ikuacha ati ukuwe tu free like ati maisha yako tu ikuwe the same same again. Utasuffer, utasuffer. So guys, let me know what you think. Hebu pale chini kwa comment section, semeni kitu pale chini kwa comment section guys, cause hii story ni painful, hii story ni uchungu sana kuona mtu mwenye alikuwa mzima, mtu alikuwa ameanza familia yake akikufa tu hivi, alafu tunakuja kudanganywa alijiua. Mungu tu aonekanie. Anyways guys, tupatane.